Hii ni Legends Punchline Podcast. Ai, ni mimi tena kwenye Legends Punchline. Leo ni siku nyingine tena, kama nilivyokuambia, hii ni podcast ambayo kimsingi itakuwa inapatikana kwenye channel yangu ya YouTube Sangulachole Media. Kama hujasubscribe usisahau kufanya hivyo, lakini pia unaweza ukashare content hizi kwa rafiki, ndugu na majirani zako ambao mnaishi nao vizuri. Hashtag ni tunaishi nao vizuri tu. Bwana, kwenye maisha kuna kitu kinaitwa hofu, wasiwasi, woga. Sasa leo ndicho kitu ambacho nataka tukizungumzie na tutajifunza vitu vingi. Dakika chache tu hivi mambo yanakaa fresh. Sasa kukumbuka niko Jicho Chanya Company Limited, wauzaji wa majiko ya umeme, vyombo vya kisasa, ambapo wanapatikana Mwanza Mkuyuni kwenye jengo la German Engineering gorofani floor ya kwanza, na mimi niko hapa wakinifanya nijimumbafai bwana. Bwana, kuna rais mmoja Marekani anaitwa Rais mmoja Marekani anaitwa Franklin Roosevelt. Wengi mtakuwa mnamfahamu, nina uhakika. Jamaa alikuwa ni rais wa 32 wa Marekani. Aliingia madarakani mwaka 1933 baada ya vuguvugu la vita ya kwanza dunia, hapo the Great Depression ikafuata, lile anguko la kiuchumi, mwamba kaingizana hapo. Sasa huyo mwamba alitawala kwa muda mrefu mpaka akaja kafia madarakani mwaka 1945 ndio alikuja akafariki. Ilikuwa kama mwezi wa 4 tarehe 12 nakumbuka, kwa sababu nimesoma history. Sasa huyu jamaa aliwahi kusema kwamba kitu pekee ambacho inabidi tukiogope kwenye maisha yetu ni hofu yenyewe. Yaani kitu cha kuhofia kwenye maisha yetu inabidi tuogope hofu yenyewe, tuiogope kabisa. Kwa sababu ni kijana, tuna vingi vya kujaribu, vya kufanya, kuna namna inabidi tujikute makonki, miamba fulani hivi, watu ambao hatuogopi kabisa. Kwa hivyo kitu pekee ambacho nitaka tukiangalie leo ni juu ya kuushinda woga. Ujue kuna namna mtu unaweza ukawa unataka kufanya issue fulani alafu ukapata, yani kichwani mwako ukajenga taswira ya wewe kushindwa. Kitu kibaya sana kwenye maisha. Kwa hiyo kuna namna baada ya wewe kujenga taswira ya kushindwa, basi hofu ndio inakuja inachukua nafasi kubwa na unaacha kufanya kile kitu ambacho unakuwa ukikiamini. Mimi kwenye podcast yangu hii nitaendelea kufanya leo, kesho na kuendelea. Ninajua tunaacha kumbukumbu na alama tu, yani tunafanya vitu ambavyo vitabaki hapo. Kesho kesho kutwa mwanangu akija akacheka sema, mzee kumbe alikuwa dishi lilikuwa linayumba. Nimesema dishi lilikuwa linayumba kwa sababu kuna namna tu mtu akikuona unafanya kitu fulani anasema, huyu jamaa vipi yani? Bwana, kuna watu mnaogopa kuangalia kamera kama mimi, tukiwaweka hapo zaidi ya kujisnap kwa wadada wa kiume wengi tunaogopa sana. Kwenye picha mtu kucheka inakuwa ni kazi, umeona eh? Mtu kumshuti barabarani inakuwa ni kazi. Tunaogopa sana. Naweza nikachukulia mfano kwa kijana kumsimamisha mdada ambaye hajawahi kumuona. Saikolojia inasema, ninakumbuka nilivyowahi kusoma kwamba inakuwa ngumu kwa kijana, hata na kijana, kwa mtu yeyote kumwanza mtu ambaye hawajawahi kukutana. Japo woga ukifika miaka 50 unaisha, ila huko kwenye ujana ujana huko mambo yanakuwa ni mengi rafiki. Kwa hivyo kuna namna tu, kuna namna yani kaoga inabidi tukashinde. Usisahau kukumbuka kama nilivyokuambia, hapa niko Jicho Chanya Company Limited, Mwanza Mkuyuni gorofani floor ya kwanza ndiko ambako tupo. Na hapa niko na jiko langu. Hili ni jiko sufuria, jiko ambalo halishiki uchafu, sio safi, uchafu. Unaona humo ndani palivyo eh? Yaani hili jiko ndugu wangu, unapika kande, unapika wali, alafu huoshi kabisa. Mabachela wenzangu na waahidi mtumie hiki kitu kutoka Positive Cooker, unaishi nacho vizuri kabisa na ina sehemu mbili. Huku chini unaweza ukapika tuassume nini maharage, alafu huku juu ukapika zako viazi. Umeona eh? Kwa hiyo yani ni kitu fulani hivi, vitu viwili. Unaona huku kuna matundu. Kwa hiyo huku juu unaweka vitu fulani hivi ambavyo haviwezi vikatengeneza mchuzi, lakini kwa chini unaweka vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza mchuzi. Unaambiwa hiki kitu hakishiki uchafu, halafu usiogope bei wala nini, njoo. Wanapatikana Mkuyuni, Mwanza, Tanzania. Ni kitonga kabisa. Mimi nakwambia chongeka na mchongo. Again, mimi naitwa Marushwa na hii ni podcast yangu mpya ambayo inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Tupatane kesho hapa, tutakuwa tukiendelea kujifunza vitu mbalimbali. Nimekwambia kitu ambacho Franklin Roosevelt aliwahi kusema kwamba ogopa hofu kama ambavyo naogopa ukoma. Na huyu mwamba alifia madarakani. Aliyekuja kumrithi alikuwa anaitwa Harry Truman.
Nimesoma history ya Rivasi, namkumbuka sana yule mwamba. Kuna vitu pale aliviweka baada ya vita ya pili ya dunia. Yule ndiye alikuwa mwamba ambaye alisababisha vita ya dunia ikadumu kwa miaka hiyo ambayo unaifahamu. Usisahau kusubscribe ndugu wangu. Mimi kitu leo naondoka nayo.